Kwa mara nyingine tena wale wakali waandaaji wa jukwaa linalounganisha wasanii mbalimbali kutokea barani Afrika na ulimwenguni kote, Afro Nation, nazungumzia watu hawa, ambapo safari hii tayari wameshakuja na listi nzima ya tamasha ambayo litakalofanyika kwa ajili ya kutumbuiza, na tunafahamu kwamba Afro Nation wanakuja na tamasha ambalo litafanyika kule nchini Ureno, ambapo Julai kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 ni siku ambazo ambapo litafanyika tamasha hili. Ni siku ambayo itakuwa ni sikukuu kwa nchi ya kule. So wasanii mbalimbali watajumuishwa kwa ajili ya kwenda kuperform kwenye jukwaa kubwa kama hili ambalo linakuwa linafanyika kila mwaka. Sasa tayari wameshatoa listi. Sasa kama jinsi ambavyo nimekuambia, hii Julai tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 ni mwaka 2022, ambapo tunavyozungumza hapa sasa hivi tayari listi imetoka ya wasanii wengi ambao wataperform katika jukwaa hilo huko Ureno, ambapo kwa Tanzania kama kawaida tunawakilishwa na Diamond Platnumz ambaye anaendelea kuzikusanya pesa zake kibao kwenye matamasha mengi, ambapo tunavyozungumza sasa hivi ameshamaliza tour yake ambayo ameonekana akifanya kule USA. Sasa na yeye ametokea kwenye listi hii ya wasanii ambao watakao perform kwenye jukwaa kubwa litakalofanyika huko nilivyokuambia Ureno. Sasa ukiachana na Diamond, atakutana na mastaa wengine kama Burna Boy, Wizkid, Megan Thee Stallion all the way kutokea Marekani, Burna Boy na Wizkid Nigeria, Dadju, CKO, Patoranking, Tekno, Tems, Wande Coal, sawa, Rema, Ruger na wasanii wengine wengi, Naira Marley. Lakini tunaona listi kubwa sana ni kutokea Nigeria, ambapo tumeona Nigeria imeingiza wasanii zaidi ya 7 hivi ambao wataperform kwenye jukwaa hilo kubwa. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani watu ambavyo wako serious na matamasha yao, kwamba tarehe ya tamasha ni Julai 1, 2 na 3 2022, lakini sasa hivi tayari listi imeshatoka ya wasanii na maandalizi yameonekana tayari yamekwisha anza kufanyika kuelekea kwenye tamasha hilo. Si mchezo. Afro Nation wakali wa kuandaa performance za wasanii kwenye majukwaa mbalimbali ulimwenguni kote. Sasa safari hii itafanyika kule Ureno. Diamond Platnumz anaendelea kutisha kinoma noma katika kuwakilisha nchi yetu, na this time around ametokea pia kwa mara nyingine kwenye tamasha hili kubwa ambalo linawaunganisha wasanii mbalimbali. Hongera sana kwake Diamond, lakini pia hii ionekane kuwa chachu kwa wasanii wengine kuendelea kupambana kuingia kwenye matamasha makubwa kama haya na kuendelea kuitangaza Tanzania na kuingiza vipato vyao. Hii ni MwanaHALISI TV, mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.